Yeah, Happy New Year 2024. Mwaka 2024 umekuja na baraka, umekuja na vitu vingi ambavyo ni vizuri hasa katika mziki wa Bongo Flava. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikaenda kukustaajabisha ama kukuacha mdomo wazi ni moja kati ya swala hili ambalo nimeamua kukuletea leo hii mara baada ya kuonekana kutengenezwa ama kupikwa kwa ngoma mpya. Bwana, ngoma mpya ambayo inawahusisha watu kutoka katika makundi mawili tofauti. Nazungumzia WCB, Wasafi pamoja na Konde Gang, Konde Gang Music Worldwide. Bwana Harmonize ameonekana akiwa studio akiwa na Mbosso, Mbosso Khan, Maro Mbosso, Mshedede, wakiwa wanaingiza sauti, yani wakiwa wanafanya record, zile record session na vitu kama hivyo, lakini watu hawajafahamu ni ngoma gani ambayo hasa imewafanya wakutane studio. Je, ni ngoma ya Harmonize, ni ngoma ya Mbosso ama ni walikutana tu mle? Kwa sababu unajua studio wasanii wanakuwa wanaenda mbalimbali, si unajua zile kwa sababu studio ni jumba la wasanii. Kwa hiyo unaweza kumwona msanii huyu either unapatana naye ama haupatani naye na vitu kama hivyo. Kwa alionekana studio Harmonize akiwa na Mbosso na wasanii wengine, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo alipokuwa yuko katika sehemu ama chumba maalum kwa ajili ya kuingizia vocal ama kurecord Harmonize, lakini pia naye Mbosso akiwepo, yani kama vile ni jambo la watu wawili linawahusu direct kabisa, yani moja kwa moja. Sasa hii ikaweza kuzua mijadala sana kwamba huenda ikawa kuna ngoma ambayo inakuja ambayo Harmonize amemshirikisha Mbosso ama Mbosso amemshirikisha Harmonize, kutokana na vile ambavyo watu wameona na vitu kama hivyo. Lakini wako wadau ambao pia walipinga, lakini wapo pia wadau ambao wao wameliunga mkono na kusema kwamba ni moja kati ya kitu kizuri, na vile ambavyo watu wanafahamu mashairi ya Harmonize, lakini pia utunzi wa Mbosso, watu wakawa wamebless sana, watu wengi wamebless na kusema wanatamani kuona kolabo hii ikitokea, na wengi hawataki kuona tofauti hizi. Kama Harmonize ana bifu basi na Diamond, haiwezekani awe na bifu na kila msanii, au sio bwana? So watu wengi wakawa pia wamebless, lakini pia ambao wameguna kusema inaweza ikawa tu si kweli, kila mmoja ameenda kufanya kazi zake, kila mmoja vile ambavyo amecomment kutokana na vile ambavyo anaona na anavyopata hilo picha. Lakini mimi nafikiri inaweza ikawa ngoma pia, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Hawa ni wasanii pia, au vipi bwana? So ni moja kati ya kitu kikubwa pia, na nakiombea na natarajia kiweze kutokea hivyo. Sasa ukiwa kama mdau, wewe una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki? Je, unafikiri ni kweli jambo litafanikiwa Harmonize featuring Mbosso katika ngoma moja, ama Mbosso featuring Harmonize katika ngoma moja? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki, na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi, kwa maana hapa ndipo sehemu pekee ambayo utapata mastori ambayo yanakiki na kuteka headlines ndani na nje ya Bongo.